Tembelea na kutuunganisha na mtandao wa wafugaji wanenepeshaji ambao kimsingi wanahitaji elimu yao kubwa sana kulingana na changamoto sasa hivi ya mifugo inakuja sokoni ikiwa imekonda, lakini kwa sababu ya changamoto ya malisho. Kwa hiyo kupitia elimu watakayoipata hao wadau wanenepeshaji wa mifugo wataweza kupata manufaa makubwa kwa kuuza mifugo yao ikiwa na afya bora, kwa maana kwamba watapata soko kubwa, lakini pia thamani ya ng'ombe itaongezeka na zaidi watapata faida wao kama wafugaji na wataboresha vipato vyao.
Sasa hivi tuna uhitaji mkubwa wa nyama kwenda nje ya nchi, lakini viwanda vyetu vinakuwa vinakosa malighafi ikiwemo wanyama ambao haswa wana ubora ambao unahitajika, yani kwa ili kupata nyama ambayo ni inahitajika sokoni. Kwa hiyo moja ya chachu ambayo tunaileta kwa wadau ni kuhakikisha kwamba wanafanya uzalishaji mzuri wa malighafi ambao ni mifugo, ambao ni wanyama wanazalishwa ambao wanakidhi ubora wa soko la ndani lakini pia na la nje ya nchi.
Kwa kweli leo semina ya leo na iliyotolewa na wataalamu kutoka Bodi ya Nyama kwetu sisi wafugaji imekuwa ni semina yenye manufaa sana, kwa sababu amekuja kutueleza namna ya kuongeza thamani ya mifugo ili tuweze kushiriki vizuri na kunufaika vizuri na mnyororo wa thamani unaotokana na ufugaji wa ng'ombe wa nyama. Lakini jambo lingine nimejifunza na wafugaji wenzangu wameibua changamoto ya upatikanaji wa soko, kwamba ng'ombe tunao, soko linakuwa ni la shida, serikali inaamini soko lipo, wanunuzi wa mifugo wanaamini ng'ombe wanaaminishwa kwamba ng'ombe wapo na hata wanawekeza katika viwanda vya nyama, lakini kiuhalisia wakija sokoni ng'ombe hawawapati. Kwa hiyo kumekuwa kuna chain isiyo rasmi kati ya mfugaji, mnunuzi wa mifugo na mmiliki wa kiwanda. Sasa ninyi kama wataalamu na wadau wa mifugo na mimi nikiwemo, nimeomba tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kutengeneza chain inayomuunganisha mkulima, amini mfugaji, mtaalamu wa mifugo, mnunuzi wa mifugo, mmiliki wa viwanda vinavyochakata nyama zinazotokana na mazao haya ya mifugo, ili kwa pamoja tuweze kutatua changamoto zetu za soko, changamoto zetu za magonjwa, changamoto zetu za ushuru na changamoto zingine za kimitaji zinazotukumba sisi wafugaji.
Uzalishaji wa tuseme kwamba ng'ombe sasa hivi tunapokwenda kwenye masoko tunapambana na wakulima kwa namna ambayo mkulima ana uwezo wa kununua bei yoyote. Kwa hiyo tunapoingia kwenye soko unakuta kwamba sisi kama wachinjaji unakutana na watu mbalimbali ambao wanahitaji ng'ombe, na ng'ombe kwa wastani wamepungua, na ndio maana bei inaongezeka. Ng'ombe hawapatikani. Na ukienda mnadani ng'ombe tunaokutana nao ni wale ambao wengi wamekondeana. Kwa hiyo ng'ombe anayeonekana kidogo anakuwa na afya, wengi wanamkimbilia. Kwa hiyo ndio maana unakuta changamoto ya ng'ombe inakuwa kubwa.
Nakuwa nanunua ng'ombe wengine waliokonda na waleta wa 500,000, 600,000, 700,000 na watunza hapa, naanza kuwalisha pumba. Kwa baadaye anaweza akipatikana hata mteja wa 500,000 najikuta nimemlisha ndani ya miezi mitatu minne, nauza 1,400,000, 1,300,000, au nawachinja mimi mwenyewe.